Naam, bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa wasanii wetu wa Bongo Flava wamekuwa kuna wengine wako na ukaribu na wasanii wenzao, lakini pia vile vile kuna wengine hawana ukaribu na baadhi ya wasanii. Kwa kifupi ni kwamba hawawezi wote wakawa crew moja, yaani haiwezekani wote wakawa na linki pamoja, lazima kuna wengine huaga hawajichanganyi na wengine, yani kila mtu ana washikaji zake kwenye game ya industry ya mziki huu wa Bongo Flava. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba mtu kama labda tukimchukulia mtu kama Diamond Platnumz tunafahamu kwamba huaga ana link sana na watu kama vile wakina BILNAS, Jux, umeona yani hao ndo washikaji zake ambao anakuaga nao sehemu nyingi sana, unaweza ukawaona wako yuko nao pamoja, wakina Estukizi, umeona hiyo ndo crew ya Diamond Platnumz. Lakini pia kuna wasanii wengine nao pia ukimwona msanii fulani sehemu, basi unajua kabisa kwamba wengine nao watakuwepo, umeona bwana. Sasa hii issue Mwijaku bwana hajapendezwa nayo, na hususan kwa upande wa moja kati ya wasanii kama vile BILNAS kuwa na ukaribu na Diamond ni kitu ambacho yeye Mwijaku hajakipenda na amekuwa akimsema. Maana hivi karibuni bwana, kuna video ambazo zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Mwijaku akiwa anamsema sana BILNAS kuhusiana na issue ya yeye kuwa na ukaribu na Diamond. Kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe anasema kwamba acha kujipendekeza, acha kumshobokea Diamond. Yani huyu ni Mwijaku amemwambia hivyo BILNAS waziwazi kupitia video, na hapa nataka umsikilize yeye mwenyewe Mwijaku alichokizungumza, maana peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo Mwijaku amevizungumza kumwambia BILNAS kwamba aache shobo na Diamond. Umeona bwana? Ehe. Na hapa kuna page, kwa mfano hapa kuna page imeripoti wameandika kwamba acha shobo kwa Mwambino, ni mnafiki hakusapoti. Umeona eh? Acha shobo kwa Mwambino ni mbinafsi sana. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku amesikika akiyazungumza. Mwijaku bwana, peji nyingine hii hapa ameandika kwamba Mwijaku amtaka BILNAS aache shobo kwa Diamond. Mwijaku amemtaka msanii wa hip hop BILNAS aache shobo kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii ambaye haonyeshi support yoyote ile kwenye tamasha la BILNAS ambalo linafahamika kwa jina la Chuo kwa Chuo, licha ya BILNAS kuonyesha sapoti kubwa sana kwenye matamasha ya Diamond ambayo ni Wasafi Festival. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo msikilize yeye mwenyewe Mwijaku alivyomwambia BILNAS. Na by the way, habari ambazo tuko nazo hapa ni kwamba BILNAS naye amemjibu Mwijaku, maana tunafahamu kwamba BILNAS naye siku hizi hapoi, sio mnyonge kwamba eti watu wakiwa wanamsema mtandaoni ajibu, huaga anajibu mpaka comment za mashabiki tu, akija wakimsema vitu ambavyo havielewi, anaona kwamba ni mambo meusi watu wanamletea kwenye page yake, huaga mara nyingi anawajibu pale pale on the spot. So this time around Mwijaku ameyazungumza haya, nataka hapo msikilize and then nitakusomea pia kile ambacho amekijibu BILNAS baada ya Mwijaku kuzungumza hiki alichokizungumza.
Naongea na wewe BILNAS, umekuwa ukifanya show yako ya chuo kwa chuo ikiwa inafanya vizuri sana, lakini kitu ninachosikitika, baadhi ya watu ambao umekuwa ukishirikiana nao kwenye kazi zao, wao hawakusapoti kabisa kwenye show yako ya chuo kwa chuo. Huu ni wakati wako wa kujifunza, wakati unaelekea kufanya chuo kwa chuo Dar es Salaam, wakati wako wa kujifunza. Na kutolea mfano, Mwambino umekuwa ukimsupport kwenye kazi zake nyingi sana, umekuwa ukisupport kwenye event zake, kwenye shughuli zake, hata kwenye personal issues umekuwa ukimsupport, unafanya ma interview, tunaona post kwenye page yako vizuri, unamsupport. Lakini toka umeanza kufanya show yako ya chuo kwa chuo, sijawahi kuona yeye na timu yake ya kukusupport. BILNAS, lazima mjishe, yani wanasema jipendekezeni sehemu ambao na wewe pia mtu atajipendekeza kwako. Onyesha shobo kwa mtu ambaye pia ataonyesha shobo kwenye vitu vyake au wewe vitu vyako. Imagine toka umeanza chuo kwa chuo, sio Mwambino, sio management yake, sio lebo yake, wala media yake imepana. Naongea na kukusupport kuhusu chuo kwa chuo. Huu ni wakati wako wa kujifunza na kujitathmini. Hawa wanaokusupport, wasanii wanaokusupport kina Lulu Diva, kina nani Kichino, hawa ndio familia yako. This is your family ambao wanakusupport, na sisi hapa, this is our family. This is our family. Achana na watu ambao hawakusupport kwenye event zako, lakini wewe unakuwa unajitoa. Wewe unajitoaga sana kwenye show za Mwambino. Mwige mkeo. Mkeo amekuwa anajitoa. Mkeo amekuwa anajitoa kwa kiasi, lakini wewe unajitoa mpaka unachekesha. Hebu imagine chuo kwa chuo unafanya wewe, unajitoa unafanya hivi, lakini Mwambino hajawahi kusupport hata siku moja kwenye show yako chuo kwa chuo. Jitathmini, wewe ni msomi. Learn how to minimize shobo.
Mimi nakusupport, lakini hakikisha kuwa unampunguza Mwambino. Kwani huwezi kufanya show? Mbona umefanya show zako bila Mwambino na unafanya vizuri? Kwani unapelekaga shobo kwake? Kitu gani unakosa BILNAS? Kitu gani unakosa ndugu yangu? Ah, mimi naniuzi wasanii. Yaani mnatumika afu nyinyi wakati wenu wa kuwatumia hamwatumii. Shame on you. Change ndugu yangu. Kukusupport kuhusu
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mwijaku. Sasa kwa haya aliyozungumza Mwijaku bwana, ni kwamba kwanza kabisa hapa kuna maoni ya wadau mbalimbali. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba Mwijaku hatokuja kufanikiwa mbele ya Diamond. Konde Gang imekufa, Mondi yuko pale pale. Kings Music imekufa, Wasafi ya Mondi bado wako pale pale on top. Kama ya Diamond haiumbishwi na fitna za binadamu. Mwijaku anafeli kwa mfano halisi kabisa, anakosa ushawishi. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana jamaa amezidi sasa, sio kwa chuki hizi anazozifanya Mwijaku, kiukweli anatakiwa apunguze, hasadi zimezidi kaka. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kweli ile Wasafi inayorusha show ni ya Mwijaku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Mwijaku kwingine utakuja upigwe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amekuja amemwambia kwamba bwana tuliza wa mtoto wa kiume utalogwa. Mambo hayo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hasa Mwijaku anaona sifa kugombanisha wasanii au kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana kwani Mwambino alimfanyaga nini huyu jamaa, mbona amekuwa ana moto sana kumuhusu yeye? Kwa mtu anasema bwana huyu mzee ataenda kuwajibika kwa ufitinishaji wake anaofanya. Kwa sababu bwana Mwijaku alikuwa mpenzi wa Bigi. Sasa Bigi alichoka akamkataa. Haya, kwa tunasema kwamba bwana Mwijaku anachokitaka yeye ni kwamba wasanii wote wamsapoti Alikiba na Harmonize. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa baada ya haya yote kuyazungumza Mwijaku bwana, kuna neno hapa limetoka kwa BILNAS kwenda kwa Mwijaku kwa hiki ambacho Mwijaku amekizungumza. Umeona eh? Yaani hapa bwana kuna kitu ambacho BILNAS amemjibu Mwijaku directly. Kuna comment hapa ya Mwijaku risali moja lililopita, kuna comment hapa ya BILNAS risali moja lililopita kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Mwijaku. BILNAS ameandika hivi: njaa inatesa zaidi kuliko maneno yao. Umeona bwana eh? So hicho ndicho alichokijibu BILNAS. Yaani BILNAS ni kama vile amemjibu kisomi, amemwambia, amejibu tu, ameandika kwamba njaa inatesa zaidi kuliko maneno yao. So kama umeelewa alichomaanisha BILNAS, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tuambie kwamba wewe umeelewaje. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.